Kuna wakati una taarifa, yani nilikuwa nataka kumweleza mme wangu jambo ambalo mimi niko excited, nataka kumjulisha. Lakini yeye amechoka, anataka kupumzika. Kwa hiyo ilikuwa ni yani unajua mwanzoni nilikuwa sielewi. Nilikuwa najua tu wakati wowote natakiwa niongee. Kwa sababu huyu ni mume wangu, tunaishi pamoja, tuko kitanda kimoja, kwa hiyo natakiwa niseme kile ambacho kiko moyoni mwangu nataka kumjulisha. Kwa hiyo nikaanza kuongea. Alafu wakati naendelea kuelezea nikagundua mwenzangu amelala. Yani unajua yani inakera. Alafu wakati ule kwa sababu nilikuwa sijui kwamba huyu amechoka, ngoja nimwache nisubiri wakati mwingine. Mimi niliendelea sasa, namwambia nikamwamsha. Sasa wewe mimi nakueleza, alafu umelala.
Unalala.
Unalala. Hivi Anna, kwa nini usisubiri wakati mwingine? Mimi sasa hivi nimechoka, nataka kupumzika. Niseme hivi, ilikuwa ngumu sana kwangu kuelewa. Ngumu mno kwa sababu ilikuwa ni taarifa ambayo mimi naona inatakiwa imwamshe.
Inafurahisha.
Alafu yeye ndo kwanza analala. Yaani ina maana amedharau ujumbe au amenidharau mimi niliyebeba ujumbe au hiki ninachojaribu kumweleza, kwa sababu mimi nilikuwa naona ni cha muhimu tujadili, alafu tuone namna gani na sisi tutakifanyia kazi. Kwa hiyo ina maana hata kile ninachotaka kumwambia yeye haoni umuhimu wake. Yaani ilikuwa ni kero. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba ni kweli unaweza ukawa na ujumbe ambao ni wa muhimu, lakini yule anayepokea yuko tayari kupokea. Hicho ni kitu kingine ambacho natakiwa kuangalia. Lakini nilivyoendelea kukaa kwenye ndoa pia nikagundua unatakiwa pia kusoma, nisemeje, baada ya kuona kwamba ule ujumbe uangalie kwanza utayari wa yule mtu kupokea, alafu na lugha utakayotumia kumweleza. Kwa sababu lugha pia inaweza ikaharibu.